Susa sijasusa, ila kumkasirisha Zebuu kweli, hiyo kuna ukweli. Amekasirika sana. Yaani kuna siku mimi nimekaa usiku, nimelala sina ile nasikia pa ya hapa, yani pa nashtuka vipi? Mtu kanuna nini? Anahema. Ndo sasa aniambii, unajua kuna ile aina ya mtu ambaye hasemi nini shida. Aniambii nini shida, baadaye nikafikiria nikaona nini, ikabidi niangalie kwenye simu yake, sababu alisusa katoka hivi, nikaangalia kwenye simu nikakuta ana check Superstar, nikaona kuna tatizo. Kuna tatizo kwa sababu kwenye Superstar kuna hizo scene za romantic. Kwa hiyo ikabidi nimueleweshe, lakini japokuwa imekuwa mbinde, ni sawa sawa ni mtu ambaye ameangalia robo akaelewa nusu akapaniki kilo moja.
Ebana, tukusiki kitu kimoja tu, hakikisha unagusa button nyekundu andikwa neno subscribe kwa mwanafamilia ya Gamba TV. Kuna maswali yalikuwa yakijiulizwa sana kutoka kwenye tamthilia ya Superstar ya Donta, na moja ya washiriki ambao pia wameshiriki kwenye hiyo tamthilia ni KP, na tamthilia imepostiwa na kama wiki mbili, episode moja tu, na zeni haijaendelea tena. Nikasema yes, nimtafute tuweze kujua nini kimejiri. Episode tamthilia ya Superstar imeishia njiani, watu hawaioni. Kuna maswali yanajiulizwa mengi yakimhusu KP kutokushiriki pia ama kuisusia. Mimi nipo naye leo, nataka tuifahamu kipi kimejiri. KP ni aje?
Shwari vipi?
Mzima.
Mimi mzima niko poa.
Kwanza nikupongeze kwanza kwenye Superstar episode ya kwanza tu kuna kitu umekionyesha afu tofauti tulivyokuzoea.
Shukrani. Mimi ni msanii, kwa hiyo msanii unabadilika kutokana na mazingira. Sisi ni kama vinyonga yani. Ukiwekwa kwenye majani unakuwa rangi ya kijani. Ukiwekwa kwenye barafu unakuwa rangi ya barafu hivyo.
Hivi ukupata ugumu kutoka kwenye kuswitch kwenye kazi unazozifanya kule na Zebuu na familia yako na kuja kufanya na KP na Kevin?
Ugumu upo kwa sababu kuna timu umeizoea, unakutana na timu tofauti, watu wapya, watu tofauti, kwa hiyo ugumu unakuwepo. Ukishakuwa na timu yako umezoea, huyu unaenda na hivi, lakini ukikutana na watu wapya unakutana na tabia mpya, kwa hiyo unajifunza kumzoea mtu huku unaendelea kufanya, kwa hiyo unakuwepo ugumu kidogo, lakini ukishakaa siku mbili tatu unazoea, unakuwa sawa.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa sijawahi kukuona ukaribu wako na Kevin. Yaani sikuwahi kuona. Of course nimekuja kuona kwenye episode ya Superstar, tamthilia ya Superstar. Sikuwahi kuona ukaribu. Nataka uniambie ukaribu wako na Kevin, yani kwa mara ya kwanza mnakutana, mlikutana wapi?
Tulikutana, ngoja sikumbuki vizuri, lakini mara kwanza tulikutana Kinondoni, kulikuwa na kikao chetu wenyewe kwa ma YouTubers, tukakutana, ndio ilikuwa mara ya kwanza. Tukabadilishana namba, tukawa tunaendelea kukutana kwenye vikao vingine vingine vingi, kwa sababu sisi ni tunakuwa na fursa nyingi. Na kwa sasa hivi ni sisi watu ni watu ambao tunafanya vizuri. Kwa hiyo watu tunapoitwa mara nyingi tunaitwa kwa pamoja. Kevi akiitwa na mimi naitwa. Kwa hiyo kwenye fursa nyingi tunakuwa pamoja. Huku tunaitwa, huku tunaitwa, kwa hiyo tunajikuta tunatengeneza ile bondi. Kwa hiyo tukasema kwa nini tusifanye kitu? Tufanye, tufanye, ndio tukafanya Superstar.
Nikitazama historia ya Superstar na maisha yako pia, kuna kama vitu vinahusiana mle, hususa kwenye mahusiano. Hivi inamaanisha kuwa wasanii huwa mnapata sana mahusiano mnapokuwa location? Inamaanisha hivyo?
Ya asilimia 80. Ya asilimia 80. Unajua binadamu wanakutana, mwanamke na mwanaume. Hata kwenye shule tulisoma sumaku ikiwa asi na asi, sijui asi nini, lakini asi na chanya. Kwa hiyo wakikutana hivi mara nyingi ndio inakuwa hivyo asilimia kubwa. Ila usiogope.
Superstar imekukutanisha wewe, kuna Kevin, kuna Bailam, kuna mastaa wengi ambao sisi pia hatukuwahi kuona wakifanya nao kazi. Ni kipi ukiona idea ya Kevin kusema yes, naunganisha nyinyi mnakuja kufanya kazi kwenye Superstar, ninyi mastaa wote nakutana mastaa, afu nakutana kwenye tamthilia moja. Uliona ukubwa wa ile tamthilia kwa inakuja kuwa kubwa sana?
Niliona ukubwa tangu mwanzo wakati ananiambia idea, ananitumia script, nikaona kubwa kwa sababu na wengine pia, kuna wengine ilibidi kuwepo, hawakuwepo, kuna wengine walikuwa hawapo, yani hawakutakiwa kuwepo wakawepo. Kwa hiyo na wote wamefanya vizuri na wote ni wasanii wakubwa. Kwa hiyo nilikuwa naona ni project kubwa kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana ikawa rahisi mimi kufanya.
Nimekutafuta kwa sababu juzi kuna kama siku mbili tatu Kevin aliingia TikTok live na kusema tamthilia ya Superstar haitoruka tena kwenye Donta TV. Then kuna account imenunua ama kuna TV itaionyesha.
Watu walikuwa na doubt, wanasema miongoni mwa watu ambao watakuwa wamesusa kucheza kwenye tamthilia ni wewe na haitaonyeshwa popote. Huenda kuna vitu vimetokea kwenye ile tamthilia ya Superstar ulivyocheza mle, watu kaanza kudai kuwa vimemkasirisha Zebuu kwa sababu kuna romantic scene zinaendelea humo ndani za kukisi. Tupo kweli, wewe ni miongoni mwa chanzo cha kusema Superstar kutokususa usicheze kwenye Superstar?
Kususa sijasusa, ila kumkasirisha Zebuu kweli, hiyo kuna ukweli. Amekasirika sana. Yaani kuna siku mimi nimekaa usiku, nimelala sina ile nasikia pa ya hapa, yani pa, nashtuka vipi? Mtu kanuna nini? Anahema. Ndo sasa aniambii, unajua kuna ile aina ya mtu ambaye hasemi nini shida. Aniambii nini shida, baadaye nikafikiria nikaona nini, ikabidi niangalie kwenye simu yake, sababu alisusa katoka hivi, nikaangalia kwenye simu nikakuta ana check Superstar, nikaona kuna tatizo. Kuna tatizo kwa sababu kwenye Superstar kuna hizo scene za romantic. Kwa hiyo ikabidi nimueleweshe, lakini japokuwa imekuwa mbinde, ni sawa sawa ni mtu ambaye ameangalia robo akaelewa nusu akapaniki kilo moja.
Waliangalia trailer akapanic.
Kaangalia trailer nimemuelewesha akaelewa nusu kapaniki kilo moja.
Akapaniki.
Kilo moja.
Hii tamthilia imeonyeshwa kuwa haitakuwa kwenye YouTube tena ya Kelvin. Watu wakisema labda mmegombana wasanii, kwa sababu kuna makundi mengi yanagombana sana, yanafanya labda mnaisitisha kuionyesha. Tupe ukweli, Superstar ipo ama Superstar Kelvin alifanya tu kama kuwalizisha mashabiki kuwa imeuzwa lakini haitoendelea? Tuweke wazi, itaendelea kwenye platform nyingine ama ndio imekufa kabisa tamthilia Superstar?
Okay, Superstar ipo itaendelea, lakini sio katika YouTube channel. Itaendelea kwenye platform nyingine. Kuna platform inaitwa Bongo Flix. Okay, sorry. Kuna platform inaitwa Bongo Leaks. Tamthilia Superstar itaendelea kwenye hiyo platform, ni application. Kwa hiyo wale wapenzi wa Kelvin, wapenzi wa KP na watu wote wa kwenye ile tamthilia Superstar sasa wanaweza kuangalia episode zote katika hiyo application ya Bongo Leaks. Kwa hiyo unaingia Play Store, ama kwa watumiaji wa iPhone App Store una download Bongo Leaks, kuna malipo kidogo unalipia, unakuwa unatizama episode zinazofuata.
Nipe maelezo kidogo uliposema malipo kidogo, kwa sababu sisi tushazoea tukiwa na bando tayari ndo tunatazama. Kule nahitaji niwe na bando na pia nahitaji nilipie.
Malipo ni kidogo, 1000 kama mtu unapenda kazi, 1000, 2000 sio malipo makubwa, kwa sababu pia ni kumsupport msanii. Kwa hiyo mashabiki wanatakiwa pia watusupport. Unapotoa ile 1000 au unapotoa 2000 unakuwa umesupport kazi za Donta, unakuwa umesupport kazi za KP. Kwa hiyo sio pesa nyingi kwa mtu ambaye anasupport. Kwani wanatumia bando la kiasi gani kuangalia episode au episode zote? Ni umo umo tu.
Inamaanisha hiyo 1000 nalipia kwa episode moja ama inakuwa ni kwa muda gani? Kwa mfano hiyo 1000 ni kwa episode moja ama ni kwa muda gani?
Huo utaratibu wote wataupata pale kwenye Bongo Leaks. Wakidownload hiyo application watapata utaratibu wote kwamba inakuwaje, kwa sababu kila kitu kimejieleza pale. Yeah.
Unahisi kama mashabiki kama mtakuwa mmewagawanya vile, kwa sababu kuna wengine kwenye hizi mambo ya hapo bado wako nyuma sana.
Hapana, shabiki anatakiwa kutusapoti. Umeona? Kwa hiyo hatutakuwa tumewagawanya, bali wanatakiwa wao watusapoti kwa sababu sisi tunafanya kwa ajili yao. So na wao watusapoti. Wanapokuja YouTube wanatusapoti. Ndio maana kuna mitandao mingi. Kuna YouTube, kuna TikTok, kuna Instagram. Kote kule wanakuja huko wanaangalia huko wanaangalia, kote wanakuwa wanatusapoti. Kwa hiyo hiyo ni moja, ni mtandao mwingine wanatakiwa tusapoti huko.
Tunamaanisha kuwa pale kule kwenye Bongo Lyrics nani Kelvin kachukua pesa mzigo mzima ti kaeka pembeni, tofauti na kwenye YouTube labda anapoweka nisubiria watu wa view ndio wapate pesa. Tofauti ni upi wakati ya kwenye YouTube na hizo platform mnazouza kazi zenu?
Kule kachukua mzigo. Kule unachukua mzigo. Kule unachukua mzigo moja kwa moja. Unachukua moja kwa moja na hivyo, lakini tofauti na YouTube unakuwa ni unachukua kidogo kidogo.
Unahisi ni kwa nini masoko kama anakuwa amechelewa ya kuja kununua kazi za wasanii tofauti ulizo unaona kwenye Netflix? Kwa Bongo sisi hatuzioni.
Ni kwa nini unahisi watu wawekezaji kama wanachelewa sana kuja kuwekeza kwa nyinyi ma YouTubers?
Hawajachelewa, ni muda mwafaka. Ni sisi tu hatukuwa, yani sisi sasa hivi YouTube ni wakati wetu. Kwa hiyo wao wapo katika muda mwafaka kuja. Kwa hiyo kwa zamani sisi YouTube hatukuwa katika hizi level. Kwa sasa hivi wameona wao kwamba tumefika kwenye level kiwango ambacho wanataka. Kwa hiyo sio kwamba wao wamechelewa, isipokuwa sisi hatukuwa katika kile level wanayotaka, kwa sababu sasa hivi YouTube tunafanya kazi nzuri. Tumefika level fulani ambayo hata hao wawekezaji kutoka nje ya YouTube wanatutolea macho. Kwa hiyo wapo katika wakati sahihi. Wapo katika wakati sahihi na sisi tupo katika wakati sahihi kabisa, hawajachelewa wala hawajawahi.
Kevin nilimuona kwenye tamthilia moja ilikuwa inaruka kwenye Azam. Sijui ni Azam of course, ilikuwa inaitwa Fahari, imetamatika. Nikataka kujua KP, kwa nini wewe hatujawahi kukuona washiriki kwenye baadhi ya tamthilia za wasanii wengine, kama kwa mfano Kevin alivyoitwa kwenye tamthilia Fahari. Wewe ni kwa nini wewe upende kushiriki kwenye tamthilia? Kwa sababu nikisema miongoni mwa wasanii ambao umeshirikiana nao, kama sio Kevin hawazidi kama wasanii watatu ambao umewahi kushirikiana nao. Kwa nini wewe upende kushirikiana na wasanii wenzako?
Na hapana, sio kwamba sipendi. Simuona Kevin nimeshirikiana naye. Napenda, isipokuwa nafikiri labda bado muda wa wao, kwa sababu akinicheki mimi nafanya. Labda kwa vigezo vyao sijakizi, ila wakinicheki labda nikifika hizo level naweza nikafanya, lakini sio kwamba sishirikiani. Nashirikiana na mimi ni msanii, nafanya kazi yoyote, nafanya kazi popote, media yoyote nafanya nayo kazi.
Milango iko wazi.
Milango iko wazi, mtu yoyote anahitaji kufanya kazi, tunawasiliana, nafanya kazi. Kama anaona na
YouTube unapata pesa sasa hivi kwa sababu nilivyokutazama kipindi unaanza na sasa hivi tofauti.
pesa, kwa sababu na kitambi. Hamna, kawaida pesa ya, lakini leo sio kama jana. Pesa ya kubadilisha maharage ipo. Kama jana tulikuwa nakula mlo mmoja, sasa hivi hata mitatu, sio mbaya.
Kwa tumevuta pesa kwenye Superstar.
Kwa Superstar nafanyaje bure? Siwezi nikafanya bure.
Kevin kakutia mzigo mzuri tu ambao yes ukasema yes nakubali nafanya kazi.
Bila kunipa pesa nzuri nisingefanya, kwa sababu yeye Kevin anaingiza hela, kwa nini mimi sasa nifanye bila kupata hela? Kama hivi anaingia kwenye makubaliano hivyo na hizo hapo, si anapata pesa. Kwa lazima anipe pesa, sio bure.
Tuwatoe wasiwasi mashabiki ambao walikuwa wanajiuliza kuwa yes Superstar haipo. Labda tuwatoe wasiwasi kama wewe ni mmoja wa washiriki, kwa sababu lengo lilikuwa nasema wewe ndio chanzo cha kutokurushwa. Umeliweka wazi kuwa mko sawa wewe na Zebu na pia amekuelewa. Tuweke sawa mashabiki zenu ambao sasa hivi walikuwa wanaisubiria Superstar kwa sababu ina wiki mbili sasa.
Superstar ipo kama nilivyowaambia, itaruka katika application. Na kutokuwa sawa na Kevi, hapana. Kevi tuko sawa tu, tuko sawa vizuri. Usipokuwa mimi tu binafsi ilikuwa katika upande wangu mimi ndio hakukuwa sawa, mimi na mama watoto. Unaona bana namna gani hizi, mbona hivi, mbona vile. Lakini kila kitu kipo fresh sasa hivi. Kanielewa hivyo hivyo japo nusu, lakini hakuna shida. Kilo moja ugomvi.
Tusije tukashangaa kwenye Superstar tukalegezewa sini kidogo kwa sababu ya Zebu zikapunguzwa romantic sana.
Au kunyumbani tutasolve tu, nyumbani tutasolve. Director, I mean story writer, kama anaona ina story inaenda hivi, huku nyumbani kupo tutasolve hivyo hivyo. Kama kanielewa nusu, kesho atanielewa nusu na robo. Ugomvi unakuwa robo.
Bana mimi pia nakushukuru sana.
Nashukuru pia, shukrani sana.